Turn it up.
Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention for attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen, Radio number 1.
Vanessa, unamkumbuka mpenzi wako wa kwanza?
Mpenzi wangu wa kwanza? Alikuwa mvulana wa Kifaransa, alikuwa na nywele nyekundu. Kizungu fulani hivi, anaitwa Thomas.
Heti. How old were you when you first fell in love?
Jamani. The first time?
Yeah.
Maybe I was, what, 19?
You're 19 years old?
Yeah.
Experience yako na mapenzi ya siku hizo za kwanza kwanza ni gani?
Experience. Sijaelewa unamaanisha nini?
Ah, wewe jaja, wewe nipe tu.
Unamaanisha nini? Naomba ufafanue.
Ulijifunza nini?
Nilijifunza kwamba mimi najua kupenda sana. Na nikishampenda mtu, nakuwa najikita kwenye mapenzi, lakini pia nilijifunza mapema kuweza kuambatanisha muda wa kila kitu. Muda wa kazi, muda wa mapenzi, muda wa vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Ushai kupigania mwanamume?
Hata siku moja. Mwanaume apiganiwi.
Anafanywa nini?
We.
Wanakuambia kiukweli ukweli haujaipigania mwanamume kabisa.
Ya nini?
Haujaigombana na mtu kwa sababu ya mwanamume.
Ya nini? Ya nini? Kwa nini?
Umepiganiwa na wangapi?
Sijawahi kupiganiwa.
Tuwe wa kweli bana.
Da, noma sana.
Tuwe wa kweli jamani, Vanessa.
Da, umenifanya nijisikie vibaya. Inabidi nianze kutafuta wa kunipigania, sio?
Hapana. Hapana, tuwe wa kweli.
Sijawahi kupiganiwa.
Yaani leo hujasikia tetesi kwamba fulani alitifuana na mwenzake kwa sababu ya
Sasa sikiliza, mimi sina tabia ya kuchonganisha watu wala kuchanganya watu. Sio, umeelewa? Kama wanapigana wanapigana kwa sababu ya mambo yao. Wanaume wanakuwa na maigo zao alafu anataka kuziweka kwa mimi. No, never. It's never happened.
Really? Hey, okay. So tukija hapo hapo kwenye masuala najua unahisi kama mbona na kubana sana, lakini tunajaribu kama kukumbushana. So hujawahi kupiganiwa, hujawahi pigana. The last time uligombana na mtu ilikuwa lini?
Kugombana yani kupigana?
Kugombana hata kutupia na maneno, hata kama sio Ushawahi kuwa na cat fight by the way?
Oh. No, sijawahi.
Okay, so the last time ulitupiana na mtu maneno alikukasirisha sana ilikuwa?
Kutupiana na mtu maneno. I say sikumbuki, maana sina tabia hiyo. Sina uwezo wa kutupiana maneno na mtu kweli.
Jamani. Oh, jam.
Siwezi. Muoga, mi muoga, alafu naogopa nikisema kitu alafu nikamkwaza mtu alafu ikawa balaa.
Vanessa. Eti, eh?
Sema akagongwa na gari hapo akafa, alafu kumbukumbu yake ya mwisho ya kwako ni kwamba ulimtifua. I say.
Bala. Noma sana. Okay, so kitu kizuri ni kwamba hongera by the way kwa mapenzi.
Thank you. Asante sana.
Unajua wanakufahamu kwa kuwa na mpenzi Jux. Tueleze kwanza kuhusiana na kilichotokea ambacho kilipelekea kipindi fulani kaka mpo hampo pamoja. Hata uliwahi kuniambia hapa kwenye mseto kwamba hamko sawa. Tuanzie hapo kwanza.
Tuva. Unajua kitu ambacho nilikosea mwanzoni ni kuweka hadharani mapenzi yangu. Ni kitu ambacho kilinipelekea kukwama kwenye kile ambacho nilikuwa nastahili kufanya, ambacho ni kutangaza mziki zaidi na kufanya mziki na sanaa na kupaiza bendera ya Tanzania na kupromote mziki wa Kiafrika nje na ndani ya nchi ya bara. So kwa sasa nimejifunza zaidi kufanya kazi na kuweka hivyo vitu vingine in the background, kwa sababu zinakuwa zinaficha kile ambacho tunajaribu kufanya. So sipendelei kuongelea sana.
Lakini juzi kwenye performance ya Fiesta mpaka machozi yalidondoka na mkakumbatiana. Mahaba. Full mahaba. Mimi nilishuhudia by the way, I was there, nilikuwa hapo nikaona. Kwa hivyo sio kwamba tunamsingizia hapa. Vanessa, are you back together now? Wewe na Jux mmekuja pamoja ama ile ilikuwa ni kwa sababu ya performance?
Kusema kweli siku zote tunatoa burudani, ndio kazi ya sanaa. Na mimi na Juma tulishai kusema hatukuwahi kugombana na kuacha kuongea, japo tulikuwa tuko pamoja. Sasa hivi tunaanza kuongea vizuri, tunaanza kuanza labda kusolve, lakini that's not the topic right now.
No, it is the topic kwa sababu hilo ni swala ambalo watu wanataka kujua. So, mpo pamoja kama wapenzi ama ile ni chapter ambayo ilifungwa ama ilikuwa ni performance tu kutoa burudani kama ulivyosema?
Kwa macho yako uliona si ni performance?
Ilikuwa tukio ni performance.
Bas, ibaki.
Sasa tukio lilikuwa ni performance, lakini kuna chozi lilidondoka.
Unajua mimi ni actress, mwaka huu nimefanya Sugar.
Uliona kwenye MTV Shuga? Nilitisha.
Yeah. Kwa hivyo yale ni maigizo.
Nilitisha. Kila kitu sikia, kusema ukweli pale mimi nilikuwa nafanya kitu ambacho kilinileta pale jukwani ni kutumbuiza na kuleta burudani.
Lakini si ulijua kwamba itakuwa vile? Did you expect it?
Nilijua kwamba ilikuwa
Did you plan it?
Tuva.
Jamani, nipe jibu dadangu jamani.
Jamani Tuva. Jamani kaka, sasa unataka kunifanya nisirudi tena huku bana.
Ah, kwa nini hapa si nyumbani kwako utakosa kurudi?
Sawa basi. Hata nyumbani kuweka kuna mtu anakugasi gasi au kuuliza maswala ya
Kwa hivyo mzazi hakugasi siku zote, mzazi hakugasi.
basi mzazi nifanyie uwepesi basi. Nije na niwatembelee.
Okay. Namfanyia wepesi, amesema yale yalikuwa maigizo, lakini in quotes ama ni sawa kwanza naweza nikaweka drop. Lakini unampenda.
Nilikuwa kumpenda nampenda. Ile ni rafiki yangu, ni mshauri wangu, ni mshikaji wangu.
Muhibu, mnaonana. The last text kumwambiaje? Nimeona kumwambia, naona kama
Niambia niko kwa Tuva. Sasa msalimie mzazi, mwambie agonge lile goma.
Haya basi, niambie ungependa tumgonge ngoma gani? Mpenzi wako in quotes.
Nataka unigonge goma langu, sio la kwake. Vipi?
Stand by, tunarudi tena na Vanessa Mdee katika Mambo Mseto, mtu wangu.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.